Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion, nadhani wewe ni miongoni mwa watu ambao mmeona Killy na Cheed wakiwa wanaenda BASATA zaidi ya mara moja. Nimelazimika kumtafuta Leopard Poems kwa sababu ni mtu wa karibu zaidi na Killy pamoja na Cheed. Atupe kidogo fununu kwa sababu interview ya Killy na Cheed imekuwa ni ngumu sana, lakini kwa sababu tunaye mtu wa karibu, basi tutazipata details za ndani pia. By the way, my brother, fresh.
Ya, niko vizuri mwana.
Mambo yanaenda.
Ya, fresh kabisa.
Pole bwana, au nikupe hongera, maana naona mihangaiko ya Killy na Cheed imekuwa ni mikubwa na you are there.
Ya, nadhani kwa tetezi za watu, waandishi habari nini, ya watu wananiona I'm the one of that one. So kwa hiyo pia na mimi nataka leo niwaweke wazi kila mtu aweze kujua kwamba Killy na Cheed ni wanangu kabisa toka siku nyingi. Ya, na mpaka leo hii tunawasiliana.
Kwa mtu ambaye labda hafahamu, Killy na Cheed tunawatrace wapi? Tunaweka wapi ukaribu wako na wao? Umeanzia wapi?
Kwa sababu mimi Alikiba ambao alikuwa bosi wao zamani ni mwanangu ambaye yani tunashinda wote. Kila sehemu tuko na akiwa hata ana safari yoyote bwana nicheki bwana leo pale kuna hiki na hiki na hiki na hiki ushaelewa bwana, kama gari langu bwana liko wazi bwana leo pale nahitaji gari lako bwana, kuna sehemu naenda kushoot na watu wengi ushaelewa vizuri. Mimi gari langu imejaa, kama gari yake labda imejaa. Pia tunawasiliana vizuri tu na mama Josh kwa gari. Kwa ni mwanangu, kwa hiyo karibu wangu na kina Cheed, Keituga na wengine imeanzia kwa Alikiba. Sababu ya Alikiba ni mwanangu, tundamani mwanangu, familia.
Kwa hiyo ukaribu umekuwa hapo. Okay, sawa. Sasa hii issue ya Killy na Cheed kwenda BASATA, tatizo liko wapi by the way?
Ya, Killy na Cheed kwenda BASATA ni kwenda kutoa ripoti kwamba washavunja mikataba. Washavunja mkataba na Konde Gang na washatoa taarifa tayari kwamba sasa hivi wanaingia sehemu fulani. Ehe,
Sehemu gani sasa? Maana unatuambia anaingia sehemu fulani ambayo wanazibio hawafahamu, of course.
Yeah, of course, hapa unajua muziki ni biashara. Sababu tetezi za watu wengi kwamba wakina Killy na Cheed wamekuja kwa Leopard Poems, sio vizuri. Hasa kama ni biashara sawa, tutaangalia jinsi ya kufanya na tutaliweka wazi hilo pia. Sababu muziki ni biashara. Mimi mwenyewe ni mfanya biashara, ni mwanamuziki lakini mfanya biashara vile. Na pia napenda kuwasupport wasanii. Napenda kumsupport kila mtu anayefanya vizuri kwenye industry, kwamba mfano naweza nikasema Killy na Cheed wako hatua fulani nzuri sana. Ni kwamba tu baadhi ya vitu vichache sana ambavyo vinakosekana kwao. Sijataka kuanzisha lebo, ila nao wa uwezo wa kuwasaidia wakaenda sehemu fulani na tukatengeneza maisha yakaendelea. Yeah.
Okay, sawa. Kuna issue ya mkataba na vitu vingine. Inasemekana ulivunjwa. Of course tuliona pia Konde Gang waliweza kuandika hivyo. Kwenye issue ya mkataba, kwa upande wenu nyie kwa sasa hivi mmeamua kulipambania kwa kiwango gani, au mmeamua kuachana nalo ili mambo tu yakae sawa?
Issue ya mkataba ile bwana, unajua sisi uzuri yani Alikiba kwanza ni mtu peace. Kwa mpaka wasanii wake ambao yani Alikiba kawazoesha wale madogo bwana, ni watu sio wa kulalamika sana. Sio vizuri, ni watu peace nao pia sio vizuri. Kwa hiyo wale nadhani hawawezi kwenda kudai madai yoyote kwa Harmonize kwa sababu ni watu ambao ni wapenda amani. Mimi nimekuwa nao siku nyingi tu, ni wanangu wa karibu sana. Kwa hiyo nawajua na nawaelewa kiundani zaidi. Sio watu wa kwenda kwenye si vyombo vya nini vya sheria, sio vya dola, sio kulalamika, sio wamedhulumiwa, wamefanya, sio watu wa kuongea upuzi kama ule. Kwa hiyo ni wanangu ambao nawajua vizuri. Hawawezi. Kwa hiyo na hawawezi kufuatilia chochote katika mikataba yao. Yeah.
Na zile tetesi za Cheed na Killy walikuwa sio watu tena kwenda international. Yaani Harmonize ameamua kuwatema kwa sababu anaona hawawezi kumpeleka popote. Wewe unawafahamu vizuri, hii unaizungumziaje?
Harmonize kaamua kuwatema ni kwa sababu Harmonize uwezo wake bado wa kupush, anao uwezo wa kupush msanii akaenda jina likaenda kinchi au kwa Afrika, tuseme kwa Afrika, lakini sio kwenda international. Sasa kwa ana uwezo wa kumpush msanii akaenda Afrika yote akajulikana, sio vizuri, lakini bado international. Na wale wasanii wale wanajulikana tayari Afrika nzima wanajulikana. Kwa hiyo wanataka kwenda mbele zaidi international. Sasa ule uwezo kidogo Harmonize yeye mwenyewe bado anajitafuta kwenda international vile vile. Kwa uwezo ukavibeba vitu, yani wewe unajibeba mwenyewe alafu na wasanii pia wapeleka, haiwezekani.
Kwa hiyo maybe huenda miongoni mwa ugomvi ambao ulikuwa wanao wote wawili ilikuwa ni wa kulazimisha, ama Killy huenda walikuwa wanamlazimisha sana Harmonize awapeleke nje ya mipaka.
Ni hicho, wale bwana ni madogo ambao nia yao ni kufika mbali siku zote. Wana nia kufika mbali. Kwa hiyo walikuwa wakimsumbua Harmonize, hata Alikiba ni vile vile wakimsumbua, bwana brother, nataka tuachie kazi, muda si umeenda, unajua. Kwa hiyo hata Harmonize vile vile kwa wakimsumbua, bwana kazi zetu bwana hazifiki sehemu fulani. Kuna media mingi nyingi sana. Unajua kuna media ziko Ulaya, ziko wapi, unajua. Hasa walikuwa wanataka wafike kwenye media mbalimbali za nchi za nje huko mbalimbali. Kwa hiyo sasa Harmonize kwa nini, kwa uwezo wake akaona bora awe mwazi kwamba huo mzigo ni mkubwa kwake, sababu amekuwa na wasanii wengi. Hicho ndo tu hata mimi nimemkubali na nimemappreciate sana Harmonize kwa kuwa mwazi, kwa sababu sio jambo zuri kumpotezea mtu future yake, sio jambo zuri sana. Yeah.
Hivi Leopard, ni kweli Harmonize alilazimika kubeba hao watu wote kwa sababu alikuwa anataka kushindana na Diamond? Hii kauli kwako unaionaje? Ina uhalisia kweli?
Yeah, Harmonize pia unajua sisi tulikuwa tunajua hiyo issue, Harmonize alikuwa anajitafuta. Najua ukitoka sehemu bwana, na yeye alikuwa ashaona mfano kutoka kwa Rich Mavoko, katoka sehemu kapotea. Kwa Harmonize naye alipotoka pale Wasafi, ndio maana alipambana na vitu vingi sana, alianzisha mara mgahawa, mara nini, ushaelewa vizuri. Alichukua mpaka wasanii wengine wa mbele mbele aonekane yeye amewasaini. Harmonize mjanja, alitumia ujanja lakini ushaelewa vizuri, ili kwamba na yeye ajulikane. Alionekana skills
Skills.
yes, skills ya ameonekana kama ni msanii yake niko ndani ya lebo. Manake hata angesema bwana Chris Brown nimemweka under Konde Gang, watu ingekuwa content kubwa. Yeah, watu wangemfuatilia. Kwa hiyo alikuwa bado anajitafuta, ile ilikuwa ni sifa tu. Yeah.
Okay, sawa. Hiyo issue ya kina Skills, naona siku hizi hayupo tena na hapostiwi. Au mkataba ulikatika hapo?
Ndio maana nikasema pale hapakuwa na mkataba wowote. Ile ilikuwa ni kujitafuta tu. Umeelewa? Mimi unaona mimi bwana naweza nikasema hata leo hii naongea na msanii yoyote unayemjua mkubwa. Shida vizuri, natumia watu, mtu yoyote nampa pesa bwana, nataka nionekane mimi niko nimemsaini Chris Brown hata kwa wiki moja tu. Shika pesa, pesa kama naweza wa pesa na atakubali yeye, atachukua bwana mimi na anabadilisha akaunti yake anaweka signed under Leopard, yani ushaelewa vizuri. Kwa hiyo hiyo ni yote ni mambo ya promotion. Yeah. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kujifanyia promotion, alikuwa anajifanyia promotion ili aweze kuonekana amefika hatua fulani hivi. Yeah.
Ungepata nafasi ya kumshauri Harmonize kwa haya yanayoendelea na hapo alipofika, yeye binafsi ungempa ushauri gani?
You know, Harmonize is my brother, and I appreciate what he's doing. Shaona. So Harmonize bwana, you are doing the best. So keep on fighting. Don't disappoint, usikate tamaa, pambana na maneno ya watu yamekuwa mengi sana. Harmonize si pesa zinaishia kwa mademu nini sasa, lakini hayo ni zote ni sifa kwake. Unajua binadamu hawezi kusifiwa kwa mazuri tu. Kwa hiyo ukiwa msanii kubaliana na kila aina ya sifa, mbaya na nzuri, zote kwako ni sifa tu. Kwa hiyo asi disappoint, just let wacha nini aendelee kufight, aendelee kufight, aendelee kupambana.
Bwana, shukrani sana Leopard. Nadhani tumepiga story nyingi sana na kwa kile ambacho kinaendelea nadhani mwanahazibia ambaye anatazama pia atakuwa ametambua kile ambacho amekizungumza. Neno lako la mwisho kwa wanahazibia ambao wanakutazama.
Bwana hapa town, kama hujamfuatia Leopard Poems basi jitahidi kuwa karibu na HB TV. Hawa ni wanangu, utapata content za Leopard Poems na mambo mengi makubwa mjini hapa utapata kupitia hawa wanangu. Nenda ka subscribe kwenye akaunti yao ya YouTube HB TV. Penda sana, nakubali sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.